Hello, kwa jina naitwa Nick AJ Mwagama, kwa kirefu unaweza kuniita Nicodemus Mwagama. Mimi ni photographer kutoka jiji la Mwanza. Ninaweza kutumia kamera za aina mbalimbali ikiwepo kuoperate drone na kamera nyingine nyingi tofauti tofauti. Leo nitakupa tips kadhaa ambazo unaweza ukazingatia kama unataka kuingia kwenye industry ya photography. Industry hii kwanza unatakiwa kujua ni eneo gani hasa ambalo umeenda kulilenga hasa kwenye upande wa picha. Unataka kuwa mpiga picha wa picha za aina gani? Haitakiwi uje ukiona bahatisha. Ukijua ni aina gani ya picha unataka kulenga kuwa unapiga, itakusaidia kujua kamera gani ama vifaa gani vya picha sahihi unatakiwa kuwa navyo. Mfano, kuna mtu anaweza akawa anahitaji kuwa anapiga portraits, sawa. Anaweza mwingine akawa anahitaji kupiga landscape, mwingine anaweza akawa anahitaji kupiga picha za products, mwingine anaweza akawa amelenga kufanya corporate events, na mwingine ni photojournalism. Kwa hiyo aina zote za picha na nyingine ambazo labda sijazitaja zitaamua aina ya vifaa gani unatakiwa kutumia. Sasa tukitaja kiujumla vitu vya kuzingatia, kwanza ni aina gani ya kamera unataka kutumia. We mwenyewe ndio utachagua. Ziko brandi tofauti, utaangalia brandi ipi upatikanaji wa vifaa vyake vingine inakuwa rahisi. Mfano, kwa hapa Tanzania Nikon na Canon ndo brandi ambazo unaweza ukapata vifaa vyake kwa haraka zaidi, lakini pia tunaona tumeadvance kidogo, zinakuja brand za Sony na kamera nyingine unaweza ukapata vifaa vyake kiurahisi pia, lakini si kwa wingi sasa na Nikon na Canon. Sasa ukishajua hivyo, ina maana hata utakapopata changamoto yoyote ni rahisi kupata backup kwenye kile kifaa. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo ukishajua utachagua brand gani utumie, na kumbuka akilini, brand zote ni nzuri kulingana na mazingira husika na aina ya matokeo unayoyataka. Usiwe mlevi wa brand moja ya kamera. Beta ukajua brand zote za kamera wakati unajifunza, ili siku utakapokutana na kamera yoyote huo unaielewa. Kwa maana vitu ambavyo ni basic kujifunza, utajifunza ISO, utajifunza aperture, utajifunza shutter speed. Hivyo ndo vitu vya kwanza muhimu vya kujifunza, lakini utajifunza mambo ya white balance, unaona, kujua namna ya kubalance color, unaona. Kwa hiyo hivyo ndo vitu basic vya kujua. Ukishajua hivyo vitu, ina maana utakuja kuhamia kwenye vitu vya ndani zaidi. Hizo hazikwepeki kwa mtu yoyote yule. Aina yoyote ile ya picha unazotaka kuanza kufanya, hautokwepa kuvijua hivyo vitu. Kwa hiyo ukishavijua hivyo vitu ndo vinakupa go ahead kuendelea na vitu vingine. Sasa tuseme umeshajua hivyo vitu tayari, unataka kuingia kwenye soko la picha. Namna gani unavyoweza ukaingia na ukaweza kuendelea na hili soko vizuri? Ni kwa vitu kadhaa ambavyo nisha mention, lakini hivi ni vingine ninavyokuongezea. Ukishajua hayo mambo yote ambayo nishayasema, ukachagua brand fulani ya kamera. Sasa ile brand ya kamera pia kuna aina ya lens, kuna aina ya vifaa vingine ambavyo vinatumika kama batteries, cards na nini, unatakiwa pia uvijue. Ukishavijua ndo utajua sasa hii kamera mfano unaenda kuitumia kwa ajili ya kupiga landscape. Kwa hiyo kama nataka kupiga landscape nitatakiwa kuwa na zoom lens, lakini pia nitatakiwa kuwa na wide lens, unaona. Ukishajua aina gani ya picha ndo itakuamlia sasa vitu kama hivyo hapo, aina gani ya lens utumie. Sasa naenda kupiga mfano landscape. Kwa hiyo nitatakiwa kuwa na wide lens ambayo itanisaidia niweze kupata picha kwa upana mkubwa. Nitatakiwa wakati mwingine kuwa na zoom lens, labda niko nchi kavu lakini nataka kuipiga boti iko majini, ama object yoyote ile iko katikati ya maji ama iko mbali kuliko pale ambapo nipo. Nahitaji kuwa na zoom lens. Kulingana na bajeti yako utaamua ni zoom lens ya aina gani ambayo utachukua. Lakini better unapochukua zoom lens uchukue zile ambazo ni kwa ajili ya professional photography, kwa maana hiyo zina image stabilizer nzuri, lakini pia zinakupa wide image ambayo hata ukizoom still unaweza kucover vitu vingi na still uko mbali, lakini pia inaweza kukupa sharp image. Hizo ndo aina ya lens ambazo unatakiwa kutarget. Sasa lenzi hizo ni tofauti na zile ambazo sio professional kwa ajili ya photography. Lenzi hizo bajeti yake kidogo ni kubwa. Saa nyingine inawezekana ukawa umechukua kamera ya milioni 2, lakini ukakuta hiyo zoom lens gharama yake ni milioni 2, milioni 3 na kuendelea, kulingana na aina gani ya lens ambayo unahitaji wewe mwenyewe. Sasa ukishajua matumizi tofauti tofauti ya hizo lenzi kulingana na aina ya picha unazotaka kupiga, itakusaidia kujua mwanzoni unapoanza uanze na vifaa vipi na bajeti ipi. Lakini yote katika yote, yamkini hauna bajeti ya vifaa vikubwa, hauwezi kuafford hivyo vitu. Kwa hiyo utatakiwa kuanza kwa kutambua kuwa kichwa chako ndo kinaweza kikakupa matokeo makubwa kulingana na brand yoyote ya kamera ambayo uko nayo na vifaa vyovyote ambavyo uko navyo. Mfano, unaweza tuseme unataka kuanza kujifunza kupiga landscape, unaweza ukaanza hata na 6D au 6D Mark II ama kama ni 5D Mark III kulingana na bajeti yako, then ukachukua wide lens ambayo itakupa image nzuri ambazo ni wide. Lakini pia kama una hela unaweza ukanunua zoom lens hata kama ni ya milioni 2, hizi 70-200 ambayo inaweza kukupa image pia ya mbali na zina image stabilizer tu nzuri, unaona. Lakini pia kwenda zaidi, unaweza uka apply tripod stand. Kuna aina ya picha ambazo unahitaji kupiga, mfano kama unataka kupiga long exposure, hizo picha zinahitaji image, zinahitaji kamera isiyo na mtikisiko wowote ule. Kwa hiyo jinsi gani unaweza kupiga hizo picha ni kuwa na stand ambayo itakuwa imetulia, alafu utafanya setting zako, utapiga zile picha. Ninapozungumzia long exposure photograph ni zile picha ambazo unapiga mfano shutter speed inakuwa chini sana, yani inakuwa kiwango cha mwisho kurudi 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 nyuma, kiasi kwamba unapopiga picha unaweza ukaisubiri kwa dakika moja au sekunde kadhaa mpaka picha moja itakapopiga, yani shutter ya picha moja. Hiyo long exposure unaweza ukaenda kwenye eneo la wazi, kwa mfano usiku, ukapiga picha kwenye giza, lakini yale mazingira yakatoka yakiwa yanaonekana. Ama kama ulishaona zile picha magari yanapita, lakini taa zinachorwa, huoni object, yani huoni lile gari, lakini unaona kama michirizi ya taa zimepita barabarani tu. Sasa hizo ndo picha zinaitwa long exposure. Wakati wa upigaji wa hizo picha inahitaji kuwe kuna utulivu. Unapopiga ile, unapo release ile shutter, basi kamera yako hiyo imetulia na itakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa leo, jua kitu kimoja, unapotaka kuanza kupiga picha, jua brand unayotumia na upatikanaji wa vifaa katika eneo husika ulilopo, lakini pia unatakiwa kujua ni aina gani ya picha unapiga, na ukishajua ni aina gani ya picha unapiga, it means utaamua aina gani ya lens utumie, ununue na ufanye matumizi na utumie kulingana na matumizi yako unayotaka.